Katika wasaa mwingine, karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Sweden imedhamiria kuifadhili Ukraine uzalishaji wa makombora ya masafa marefu. Uswidi inaongeza uungaji wake mkono kwa Ukraine kwa kufadhili uzalishaji mkubwa wa makombora ya masafa marefu na ndege zisizokuwa na rubani ndani ya Ukraine yenyewe. Waziri wa Ulinzi wa Sweden Pål Jonson alitangaza wakati wa mkutano wa Ijumaa na waandishi wa habari pamoja na waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov. Ingawa takwimu na ratiba kamili hazijafichuliwa, ahadi hii inaangazia kujitolea kwa muda mrefu kwa Uswidi katika kuimarisha juhudi za ulinzi za Ukraine. Jonson amesisitiza kuwa Ukraine ndio kipaumbele cha juu cha usalama wa Uswidi na ina haki ya kujilinda ndani na nje ya mipaka yake. Sweden imetafakari kwamba wakati huu ikiwa mwanachama wa NATO imekuwa ikichukua tahadhari katika kipindi hiki, hasa katika vita vya Urusi na Ukraine, na wakati huu ambapo Urusi imerusha kombora lake la masafa ya kati ambalo limeleta hisia tofauti katika Ulaya, Sweden imeona ni wakati wa kuhakikisha inaifadhili Ukraine kutengeneza makombora ya masafa marefu ambayo yataweza kurushwa hadi katika ardhi ya Urusi, na hili litaweza kuinusuru Sweden ambayo ni mwanachama kamili wa NATO. Uswidi tayari imechangia karibu krona bilioni 48.4 za Uswidi, ni sawa na dola bilioni 4.37 katika msaada wa kijeshi, na kuahidi krona bilioni 25 za Uswidi ambazo ni sawa na dola bilioni 2.28 kila mwaka hadi 2026 na uwezekano wa kuongeza kiasi hicho. Sekta ya ulinzi ya Uswidi, ikiwa ni pamoja na watu wazito kama Saab, inatarajiwa kuchukua jukumu muhimu katika mpango huu, ingawa malengo kuhusu mifumo na kampuni mahususi zinazohusika bado hazijafichuliwa. Wakati huo huo, Uswidi pia imesaidia Ukraine kwa mfumo wake wa mapema wa tahadhari na udhibiti wa Erieye Airborne na kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine kuhusu ndege za kivita za Saab Gripen, ingawa michango zaidi ya Gripen imesitishwa kwani washirika wanatanguliza uwasilishaji wa ndege za F-16 ambazo Marekani imesema kwamba inahitaji kuzipeleka nchini Ukraine. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba itaendelea kuzalisha makombora ya Oreshnik ambayo yanatakiwa kuharibu miundombinu yote na mifumo ya silaha ambayo inatengenezwa huko nchini Ukraine kama inavyofadhiliwa na mataifa ya Magharibi. Hofu inazidi kutanda kwa mataifa hayo ya Magharibi juu ya kombora hili la Oreshnik ambalo Rais Putin amesema uzalishaji wake unapaswa kufanyika kwa wingi kama ambavyo alieleza baada ya kurushwa kwa kombora hilo wiki iliyopita. Na hii ndio hofu ambayo mataifa ya mashariki mwa Ulaya ikiwemo Sweden, Finland na mataifa mengine ambayo ni wanachama wa NATO wamepata wasiwasi huo. Hata hivyo, wakati huu nchi za NATO zitakutana siku ya kesho Jumanne kujadili ni namna gani wataweza kukabiliana na Urusi, hasa baada ya kurusha kombora lake la Oreshnik. Mpango mojawapo ni kuendelea kulifuatilia kombora hilo kwa kujaribu kuona ni namna gani wataweza kulizuia endapo Urusi itaamua kulirusha katika mataifa ya NATO. Moja kati ya mambo ambayo yanazidi kuwaumiza kichwa baada ya Rais Putin kusema kwamba ujasusi wao umegundua hakuna taifa linaloweza kuzuia kombora hilo na kwamba likipigwa popote lazima litafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu, ni kwamba Sweden katika kuhakikisha inajilinda yenyewe na kulinda maslahi yake binafsi dhidi ya Urusi imeamua kutekeleza mfumo wa kupeleka fedha kwa ajili ya kufadhili utengenezaji wa makombora ya masafa marefu ya nchini Ukraine. Lakini hili pia kwao, kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo, wanasema huu unaweza ukawa ni mtego kwa nchi hiyo ya Sweden, kwani Urusi inaweza ikafanya lolote katika kufadhili Ukraine, hasa silaha hizi za masafa marefu, kama ilivyotokea wakati Marekani pamoja na Uingereza zilivyoamua kuipa ruhusa Ukraine kutumia makombora ya ATACMS pamoja na Storm Shadow. Basi na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.